Chapter 13 to chapter 16. Ni historia ya jamaa mmoja ambaye anaitwa Samson kwa Biblia. Bwana asifiwe. Na just to put us in the context, the book of Judges, why it is written, tunaona katika kitabu cha Joshua, wakati kitabu cha Joshua inakuja kuisha, Joshua anaita Wanaisraeli na anawaambia kwamba mchague kama mtamwabudu Mungu wa kweli ama hapana, lakini mimi na nyumba yangu tutamwabudu nani? Mungu. Na wazee na kila mtu ambaye alikuwa pale wakasema, Joshua, hata sisi tutatembea na tutamwabudu nani? Mungu. So kitabu cha Joshua ikiisha, tunaona watu ambao wamejicommit kumwabudu Mungu na kutembea na Mungu. Now, in the book of Judges ikianza chapter 1, kuna kitu ambao watu huwa wanapenda kuita generational failure. Kulikuwa na a failure in a certain generation because God alikuwa amepatiana commandment. Akasema kwamba hii neno la Mungu ambayo nimewapatia mfanye nini? Mfunze watoto wenyu na watoto wenyu wafunze watoto wao. It was supposed to come like, kama kwa mfano pastor afunze Alkano, Alkano akibarikiwa na mke apate na watoto, afunze watoto wake, and it's supposed to go that way. But kitabu cha Judges ikianza, tunaona ya kwamba the Bible says there arose another generation that knew not about God and knew not about what God had done in the land of Israel. Bwana asifiwe. So watu wanaita kama generational failure. Kuna kizazi ambayo ilifail kufundisha watoto wao, ndiposa hii kizazi ikakua ambayo haikuwa inajua about Mungu na haikuwa inajua about anything ambayo Mungu alikuwa anafanya. Na as a result, tunaona in the book of Judges watu kwa sababu hawajui Mungu wanaanza kufanya mambo ambayo ni dhidi ya mambo ya Mungu. Watu wanakuwa evil. The Bible says that people became very evil. So the book of Judges, almost all of it, tunaona watu wanafanya maovu, Mungu anakasirika, anawapunish, anawajudge. Now how does God judge them? He gives them over to the enemies. Bwana asifiwe. Mungu, Wanaisraeli wakifanya dhambi sana, anawapeana kwa maadui. Maadui wanawatesa vizuri, wanaenda wanakuwa slaves, wanakuwa under yokes and all that. But again, tunapata kwamba wakiwa wameteseka hivyo, unajua wakati unateseka unakumbukanga Mungu. Bwana asifiwe. Unajua wakati uko kwa comfort zone haukumbukangi Mungu, lakini wakati shida imekutandika vizuri unakumbukanga, hey, kulikuwanga na Mungu. So wakati wameteseka wanakumbuka Mungu, wanamlilia, and then God raises a judge. Bwana asifiwe. God raises a judge. Huyu judge anawaongoza, wanapigana vita, wanashinda, wanarudi back to Israel. Wakirudi, hiyo generation ikikufa yote, another generation tena inaamuka, wanasahau mambo ya Mungu, wanafanya maovu, and it's a cycle, a cycle, a cycle, a cycle. Bwana asifiwe. Mpaka kwa the book of Judges chapter 13, ambao tunapata another judge is also raised, ambaye anaitwa Samson. Mpaka hapo tuko pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The book of Judges shows of how wicked our heart is as men, of how evil humanity is. Na utaona hiyo verse ikianza chapter 13, poleni watu wa huku mbele hamuoni screen kule nyuma, lakini immediately after the service, God willing, we will sort it out. Ni shida tu pale kidogo, kuna cable iko loose, but the Lord will help us to, itakuwa sawa next week, God willing. The book of Judges chapter 13, hiyo verse inaanza aje? Inaanza aje? And the people of Israel again. Unaona imetumia the word gani? Again. Yani ilikuwa ni kama cycle. Watu wanakuja, wanaokolewa, wanasahau, maovu tena inafanyika hivyo hivyo hivyo. And so inaanza, and the people of Israel again did what was evil in the sight of the Lord. So the Lord gave them into the hands of the Philistines For how many years? Kwa miaka ngapi? So for 40 years, Israel walikuwa wako kwa hands of the Philistines, wanapitia pale mateso kama slaves and all that. Lakini in verse 2 tunaona again God raises another judge, na anatumia familia moja ambayo jina yake anaitwa Manoa. Manoa alikuwa na mkewe ambaye alikuwa tasa kwa muda mwingi, na malaika akamtokea mkewe, na Biblia inasema kwamba behold you are barren, verse 3b, behold you are barren and have not borne children, but you shall conceive and bear a son. Bwana asifiwe. Na tunaona Bwana wakati anamtokea mke wa Manoa, anampatia instruction ya kwamba mtoto wako atakuwa hivi na hivi na hivi, atakuwa Nazarite. Now Nazarite walikuwa ni watu ambao hawakuwa wakizaliwa, walikuwa wanapewa instruction ya kwamba nywele yao haifai kufanya nini? Kunyolewa. Tangu utotoni atakuwa na nywele ile ile mpaka wakati ile assignment yake itaisha. Nazarite pia hakuwa anafaa kufanya nini? Kukunywa divai, kukunywa pombe ama drink yoyote ambayo ni strong drink, especially zile ambazo zimetengenezwa na vine. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Another thing ambayo wale Nazarite hawakuwa wanafaa kufanya, hawakuwa wanafaa ku touch ama kuinteract na dead bodies. Bwana asifiwe. Hizi ndio instruction ambazo zilikuwa za Samson. So Samson was to be a Nazarite. A Nazarite. Na Nazarite watoto tumesema Nazarite hawakuwa wanafaa kufanya nini? Kunyolewa. Hawakuwa wanafaa kufanya nini? Kukunywa pombe ama kitu yoyote ambayo ni strong. Na pia hawakuwa wanafanya nini? Kushika kitu ambayo imefanya nini? Imekufa. Bwana asifiwe. Na when we read, wakati tumesoma Biblia, kwa wale ambao wanaandika, the theme of today is service in obedience. Service in obedience. And our key text, Judges 13 to verse 2 16. The whole story of Samson. Now, the book of Samson is a clear story to help us see of how we can really serve the Lord, we can really be dedicated to the service of God, but in disobedience. We see Samson, he lived up to all these, the things that is required. Ya kwanza tunaona Samson hajanyolewa, alikuwa na nywele, na Biblia inasema kwamba nguvu yake ilikuwa kwa nywele yake. Tunaona Samson akipiga vita wa Filisti. Tunaona alifanya mambo makubwa, but in disobedience. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ni vitu gani ambavyo Samson alifanya contrary to God's call? Ni vitu gani ambazo Samson alifanya ambazo Mungu alikuwa amesema hataweza hafai kufanya? Ya kwanza tunaona kwa chapter 14. Kwa chapter 14 from verse 1 to 3. Chapter 14 from verse 1 to 3 tunaona Samson decided to marry a Philistine. Bwana asifiwe. He decided to marry a Philistine. Kwa nini ilikuwa mbaya kuoa a Philistine? Anybody? Somebody? Kwa nini ilikuwa mbaya kuoa Philistine Sunday school? Kwa nini ilikuwa mbaya kuoa mtu wa ile dunia nyingine? Yes? Walikuwa na miungu nyingine, ehe. Yes. Now, God alikuwa amepeana strict clear instruction ya kwamba haufai kuoa ama kuoana na wale ambao walikuwa non-believers. Bwana asifiwe. Philistines, they were like unlike Israelites. Israelites unajua walikuwa wanajulikana kama God's people.
Bwana asifiwe. Na ilikuwa ni mbaya kuoa mtu ambaye ni kama kuoa Mkristo, umeoa mtu ambaye sio Mkristo. Bwana asifiwe. In a today's present world is something like that. Like a Christian marrying a pagan. Unajua sometimes tunakuwa ni kama ambaye sisi tunataka kuplay the role of Jesus. Unasema nitaoa, alafu nitafanya nini? Nitambadilisha. Kuna mchungaji anasemanga marriage is not evangelism. Bwana asifiwe. Marriage is not a way of doing evangelism. So usioe mtu ukisema utambadilisha. Wewe clearly umeokoka, unajua kwanza, unajua wasichana wetu wameokoka wanasemanga sisi maboys wa church we are not romantic, si ndio? Wanasema boy wa church anakuambia tu praise the Lord sister, akikutext hallelujah, today I was reading the book of Titus and I was encouraged. Na hao wanataka wachapwe mistari, wachapwe. Bwana asifiwe. But now Samson ends up to marry a Philistine in chapter 14. Now he insists. Tunaona wazazi wake wanamkataza, wanamwambia no. But Samson says, you have to do what I want. Ni mimi nimempenda. Unajua tukiwa watoto tulikuwa tunajuanga ile mapenzi ambayo unakatazwa na watu, that is the true one. I remember wakati nikiwa form 2 I found my first love. Na unajua ukiwa high school unaonanga ni kama ambaye hiyo ndio mapenzi, yani wewe ndio wa kwanza kupenda kwa hii dunia na wewe ndio utakuwa wa mwisho kupe. Bwana asifiwe. Na nikawa nakatazwa, bwana, uta focus na masomo kwanza umalize hii vitu utapata. Lakini mimi nilikuwa naona the more the opposition, the stronger the love should be. Bwana asifiwe. Here we see Samson receive guidance from the parents. He says, I saw one of the daughters of the Philistines at Timnah. Now get her for me as a wife. Verse 3. But his father and mother said to him, is there not a woman amongst the daughters of your relatives or among all of our people that you must go take a wife from the uncircumcised Philistines? But Samson said to his father, get her for me, for she is right in my eyes. Bwana asifiwe. Unaona vile yeye anasema kwamba huyu ndio wangu. So that is one of the mistakes that Samson did. Though in some verses, kwa bracket imewekwa, the Lord wanted to use this to punish the Philistines. Bwana asifiwe. Number 2, we see another mistake that Samson did. He given in to lusts. Na hii tunaona Samson throughout the Bible, tunaona Samson alikuwa na weakness ya wanawake. Ya kwanza tunaona yeye alikuwa anakuwa driven by physical appearance. Unajua sisi psychologist ama biology inasema wanaume tunakuwa attracted by what we see na wanawake wanakuwa attracted by what they hear, si ndio? Kwa hivyo ukitaka kumaliza mwanaume unakaa tu kama kwa mfano uko na mapaja, Mungu amekubariki, unakaa tu vibaya tu intentionally, na automatically mwanaume akishaona akili inaacha kufanya kazi na mambo inaenda segemnege. Bwana asifiwe. And so Samson was attracted, he had a problem with the physical desires. Tunaona ya kwamba Samson, he pursued the Philistine woman in Timnah, yenye tumeona chapter 14. Tunaona ya kwamba alikuwa na prostitute in chapter 16. He had a prostitute in chapter 16 ambaye alikuwa anatoka Gaza. And lastly, tunaona Samson falling in love with Delilah. Hata kama Delilah alikuwa amemtrick mara kadhaa, Samson hakuona kama red flag. Alikuwa anaona tu kama wajua wanasema kuna wale wameona color red sana mpaka wakiona red flag. Bwana asifiwe. Yaani umechapa character development sana mpaka yani red flags unaona ni kama yellow. And so Samson, he had the weakness in this. Number 3, tunaona Samson, he was being prideful and self-reliant. Do you know, in the entire book of Judges 13 to 16, Samson aliomba mara ngapi?
Wale ambao walikuwa keen tukiisoma. Samson aliomba mara ngapi? Yeah? Mara moja. Wengine trial, another trial. Mara ngapi? Samson is in his entire life, the Bible records, aliomba mara ngapi? Yeah? Ya kwanza, kuna wakati moja amepiga almost 1,000 Philistines. Na hii tunaona chapter 15 from verse 18 to 19. Amepiga 1,000 Philistines. Alafu akachoka. Na alipochoka aliomba, na hiyo maombi wacha uone vile aliomba. Chapter 15. Chapter 15 verse 18. Anasema, and he was very thirsty, and he called upon the Lord and said, you have granted this salvation, this great salvation by the hand of your servant. And shall I now die of thirst and fall into the hands of the circumcised and uncircumcised? Unaona vile ameomba hiyo maombi? Yaani ni kama nataka nipe maji, niko kiu, nataka maji, nipe maji. We see Samson, he's an example of a person who is dedicated but not in devotion. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anafanya vitu na tunaona ya kwamba anapiga watu, anashinda kila vita ambayo ako nayo, lakini we see there is no devotion. Bwana asifiwe. Imagine throughout his life, only twice the Bible records he prayed. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Ya mwisho aliomba wakati ako karibu kukufa in chapter 16. Anaambia Mungu, God have mercy. And if you can, give me strength one more time so that I can do what? I can kill these Philistines and let me die with them. Bwana asifiwe. These are the two occurrences ambao tunaona Samson akiomba. Praise the Lord. Sijui kama tuna follow. Makosa ya kwanza Samson alifanya ni gani? Alioa Philistines, si ndio? Ya pili, alikuwa na tamaa ya mwili, si ndio? Last, eh? Tukaona kwamba alikuwa na yule mwanamke alioa kwa chapter 14, akakuwa na prostitute na mwisho akachukua Delilah. Wote, by the way, almost all of them, they were not Israelites. They were Philistines. Alafu tatu tunaona ya kwamba alikuwa na self reliant. Bwana asifiwe. Alikuwa anategemea nguvu zake, wala hakuwa ana acknowledge ya kwamba imetoka kwa nani? Kwa Mungu. By the way, we don't see Samson giving sacrifice to the Lord. Bwana asifiwe. Throughout tuliona wakati Manoa akipata the news, alifanya aje? Aliambia malaika usitoke, lazima nifanye kitu, si ndio? But Samson throughout his life, no sacrifice is recorded. Hakutoa sadaka huyu Samson, though he was working through the power of God. Na lastly, makosa ambayo Samson alifanya ilikuwa ni kureveal the secret ambayo Mungu alikuwa amempatia. Nguvu yake mahali inafanya nini? Inatoka. Unajua wanasemanga no matter how great a man is, akiwa kwa yule ambaye anampenda anakuwa kama mtoto. Unaweza ona mtu ni mkali kabisa, lakini kuna wakati mmoja watoto walikuwa wanaulizwa, watoto wakawa wanaulizwa, what do you fear? Wengine wakawa wanasema me I fear the mother, I fear the father. The father akiulizwa what do you fear? Anasema aje? I fear the mother. Na mother akiulizwa what do you fear? I fear the cockroach. Bwana asifiwe. So we see Samson akiwa katika mapaja, akiwa amemlalia Delilah, anatoa siri yake. Na haifanyi mara moja. The Bible says ya kwanza Delilah anamtrick, Samson anamdanganya. Delilah anaita the Philistines, Samson anawapiga the second time mpaka the third time. Tunaona sasa Samsoni amechoka, anamwambia, sawa basi, kama ni hii ndio itafanya mapenzi yetu iendelee, siri yangu inatoka wapi? Kwa nywele. Ukininyoa nguvu yangu itafanya nini? Itaisha. Na tunaona akanyolewa, na Biblia inasema kwamba yule mtu ambaye alikuwa anaua maelfu ya Philistines. Imagine, unajua jaw, ile jaw ya, yeah? Jaw ni kama hii ya juu hii. Yeah? Anashika hiyo, wale wamekuja na weapons zote, lakini akitumia a jaw anaua how many Philistines? 1,000. Bwana asifiwe. A man with all that strength ana end up kukua ile nguvu yake inatumika kusiaga unga ya maadui zake. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na tunaona anatobolewa macho, macho yake inang'olewa. Hiyo unakumbuka Biblia inasema kwamba kama macho yako inakufanya uanguke, ufanye nini? Kwa Samson hapa tunaona ikifanyika physically. But friends, we see the danger. And this is, I'm concluding, nimeanza kuconclude. Najua leo watu wako wanaangalia angalia time here and there. The danger we see, despite all this, the Lord still saved the Israelites through Samson. Bwana asifiwe. And this is the danger of walking in disobedience. Ya kwamba Mungu hata kama Samson alikuwa na alioa mwanamke ambayo sio Israelite kama vile amecommand, tunaona ya kwamba bado Mungu alikuwa anafanya nini? Anamtumia. Hakuchukua ile nguvu. Bwana asifiwe. Because we know ile nguvu si eti ilikuwa kwa nywele, nguvu ilikuwa inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Because in chapter 16 tunaona the Bible says wakati alinyolewa, the Lord departed from him. Bwana asifiwe. So nguvu si eti ilikuwa kwa nywele, nguvu ilikuwa inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Na tunaona despite Samson kukuwa disobedient, despite Samson kufanya vituko zote, the Lord still continued to use him to destroy the Philistines. And this is the danger of Christianity. Wapendwa, mara mingi katika maisha yetu, sometimes in our ministry, we serve through sin. We serve though in sin, in disobedience, but still the Lord moves through us. Bwana asifiwe. Mara mingi kama Wakristo, wakati mwingine tunafanya ama tunamtumikia Mungu katika dhambi ama in our disobedience. Ndio tunatumikia Mungu, lakini sio vile anavyotaka. Mara mingi wanapenda kusema Mungu anataka tumwabudu, lakini sio vile sisi tunataka, bali vile yeye anafanya nini? Anataka. Asante sana Uncle Steve kwa msaada huo. Thank you. Mara mingi kama Wakristo tunajipata tunatumikia Mungu, tunafanya yote, tunaimba, especially kwa sisi waimbaji, tunapata ya kwamba ndio ulifanya dhambi, lakini ukikuja ukiimba bado unaona watu wanabarikiwa, unaona mtu ameguzwa pale. And the problem with that is that we think that God has approved the sin. Bwana asifiwe. Tunaona ni kama Mungu ametia sahihi ile dhambi kwa sababu hata kama nimefanya dhambi lakini bado nikikuja kuimba ama nikifanya kitu bado Mungu anafanya kazi kwa nguvu. Bwana asifiwe. But here is the reality. The Lord will still move so as to save his people. Bwana asifiwe. Remember, God has a mission. God has a mission. And his mission is to do what? To save the people. And despite your wickedness, the Lord will still accomplish his mission.
And he will deal with you later. Bwana asifiwe. Praise the Lord. The Lord will complete. Mungu, watoto wetu, Mungu hata kama uko katika disobedience, kama Mungu alitaka kuokoa mtu atamuokoa. Na sio kwa sababu amekubali dhambi unafanya, lakini ni kwa sababu ako katika mission ya kuokoa watu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Somewhere Paul is writing to the church na anawaambia ya kwamba it is true that there are some people who are preaching out of ill motive. Bwana asifiwe. Paul anawaambia kuna watu ambao wanahubiri injili kwa nia mbaya. Pengine wengine ni wale wanataka kuharvest kutoka kwa watu. Kila Sunday ni kutoa, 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 na huoni mahali hiyo matoleo inaenda. Unajua hapa at least tunashukuru Mungu mchungaji, tukitoa tunaona matokeo. Hey, Bwana asifiwe. Kama tulitoa viti tutaona viti. Kama tulitoa ya hii, I was in a church ambayo tulikuwa tunafanya harambee. Mnafanya harambee ya kununua mixer na instruments. Mkimaliza, badala muone kitu mpya imekuja, mnaona second hand ndio imekuja. After 1 month ile second hand yenye imekuja imefanya nini? Imekufa. Tena mnafanya harambee ya kununua mixer. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Paul is saying that even though some people preach the gospel out of ill motive, Paulo anasema even in that case, as long as the gospel is done what? Is preached. Bwana asifiwe. Sio kwamba Mungu ameapprove ile maovu wale wachungaji wanafanya, but it is because the Lord ako katika mission ya kuokoa watu wake. Bwana asifiwe. And this is the danger. Mimi nasemanga hii ndio danger ya Ukristo. This story reminds us of the danger of serving the Lord in disobedience. Bwana asifiwe. Mungu ataendelea kufanya kazi. Kama we ni mchungaji unahubiri, watu wataendelea kubadilika, watu wataendelea kuokolewa, na wewe utaendelea na ile dhambi yako, lakini one day judgment will come. Bwana asifiwe. But here is the hope. Tunaona matumaini katika chapter 16. Bwana asifiwe. Ya kwamba God is always waiting for us to call unto him. Tunaona chapter 16 verse 28. The second time that Samson anaomba, chapter 16 verse 28. Samson anaomba akisema aje? Iko hapa kwa screen, unajua pale hakuna leo. Tumewekewa 28. Media tunawekewa sio? Inasema, then Samson called to the Lord and said, O Lord God, please remember me and please strengthen me only this once, O God, that I may avenge on the Philistines for my two eyes. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Samson anaomba kwa Bwana, anamwambia Mungu, please remember me. Bwana asifiwe. God is always waiting for us to call unto him. Kuna mhubiri mmoja huwa anapenda kusema, if the Lord taught us to pray, then he had an intention to do what? To answer. Kama Mungu Yesu alitufunza kuomba, basi alikuwa na makusudi ya kwamba tukiomba atafanya nini? Atajibu. When Samson called out for help in chapter 16, the Lord heard. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati alienda pale kwa pillars akafeel, na Biblia inasema kwamba alipull with all his strength. Mungu alimregeshea nguvu zaidi na zaidi, na Biblia inasema kwamba aliua Wafilisti wengi zaidi ya vile ambavyo aliua wakati alipokuwa hai. Bwana asifiwe. Lakini this is a sad story. Samson does not live to celebrate the victory. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Alikufa pamoja na maadui. Praise the Lord. Praise the Lord. Friends, there is a danger in serving in disobedience. Though we may not be judged now, on that day he will say, I don't know you. Bwana asifiwe. Kuna verse moja ambayo wanapenda kurudia kwamba huwa inanishtua sana, ambayo inasema kwamba on that day many will come before me and they will say. By the way, unaonanga vitu hapo hao watu wanasemanga? Wengine wanasema we cast out demons in your name. Yaani alikuwa akikuangalia hivi anaweza ona kila kitu ya maisha yako. Kuna wale walikuwa na different gifts. Kuna wale walikuwa wanaweza omba in tongues, yeah, for 3 hours. Bwana asifiwe. I remember tukiwa campus, there's a group walikuja wakawa wanasema, wakawa wameintroduce 6-hour prayer marathon. Unaomba 6 hours non-stop. Bwana asifiwe. Na ilikuwa, unajua siku hizi kuna watu wamekuja na maombi tofauti tofauti. Kuna wale wamekuwa sasa wanaomba kama zombie. Wako ile position ya hivi, eh? Ukiwa TikTok unaona vituko hapa na pale. Kuna wale ambao wana believe ya kwamba kama umeomba na huja speak in tongues, basi wewe you are not praying in the spirit. Bwana asifiwe. Hii story inatukumbusha wapendwa ya kwamba tunaweza fanya makubwa katika dunia hii, tunaweza fanya mengi katika mwili wa Kristo, lakini kama tunafanya in disobedience, wapendwa, there is a danger. Praise the Lord. Samson was able to do all great things, though in disobedience. Friends, Mungu ametubariki na karama tofauti. The Lord has given us different gifts. There are those wamepatiwa gift of healing. Kuna kama kina uncle, najua Mungu amewabariki na hiyo gift. Wakienda pale hospitali, wakiombea wagonjwa, wanatoka na ushuhuda ya kwamba Mungu ameponya. Bwana asifiwe. Kuna wale Mungu amewapatia na gift of intercessory. Wakianza kuombea watu, wanakosa hata kuombea mahitaji yao. Kuna wale Mungu amewapatia the gifts of prophecy. Wanaweza ona, wanaweza pata visions. Kuna wale Mungu amewapatia gifts tofauti. By the way, gifts ni nyingi. Do you know even serving people is a gift? Do you know hata kuongelesha watu vizuri? In the book of Romans, kuna wale hata kuongelesha watu vizuri ni gift. Unajua hata kusmile, kukuwa na sura ya kusmile ni gift. Ushawahi ona mtu ana smile lakini sura imekataa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kusmile ni gift. Praise the Lord. The Lord has given us these gifts. But if we operate in these gifts at the expense of God's words, then it will lead us to death. Bwana asifiwe. Hata tukitumia hizi karama ambazo Mungu ametupatia, lakini kwa disobedience mwishowe ni kifo. And this is my closing sentence, friends. If the Lord can use us in disobedience, how much more can he use us in obedience? Bwana asifiwe. If the Lord was able to use Samson in his disobedience in such a great way, how much more could he have used him if he had walked with the Lord, if he had had devotion with the Lord? Kama Mungu anaweza kututumia vile anakutumia katika kukosa kutii, je, anaweza kutumia maradufu zaidi gani wakati unapotii?
Biblia tunakumbushwa kila wakati, obedience is better than sacrifice. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu anatuita tutii. May the Lord help us to turn to him for mercy. Story yetu haifai kuisha kama vile story ya Samsoni inaisha na huzuni. Bwana asifiwe. Story yetu inaweza isha kama vile story ya prodigal son ilivyoisha. Mnakumbuka story ya prodigal son ambaye alichukua mali ya baba yake akaenda akaharibu, lakini Biblia inasema kwamba alirudi. Na aliporudi babake alikuwa anafanya nini? Anamngojea. Bwana asifiwe. Hadithi yetu haitaisha na kifo kama vile hadithi ya Samsoni ilivyoisha. Wapendwa, hata kama tumetembea katika dhambi, hata kama tumekuwa tukimtumikia Mungu katika dhambi, Mungu anatuita na anatuita kila siku, njoo, njoo. Na anasema kwamba I will wipe all your sins and I will remember them not. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Wacha ile siku, let us not be among the people ambayo Bwana atasema, get away from me, depart from my eyesight, I don't know you. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana katika safari yetu ya wokovu, ya kwamba tutatembea katika utiifu. Tutakumbuka ya kwamba Bwana ametuita tutii, sio tu kumtumikia. Mungu anisaidie na pia akusaidie wewe, ya kwamba tukaweze kutii neno lake kila siku. And I will call our pastor to help us even in the prayer of repentance. Harrison, you can help us in the keys. Ya kwamba kama umekuwa ukimtumikia Mungu kwa ile department ambayo umekuwa ukimtumikia, lakini disobedience. Hata kama Mungu amekuwa akikutumikia, amekuwa akikutumia kwa nguvu, umekuwa ukihubiri in power, umekuwa ukiimba kwa nguvu, lakini in disobedience, ya kwamba leo Mungu akaweze kuturejesha kwake. Bwana asifiwe. Ya kwamba Bwana akaweze kutuonesha huruma zake kama vile alivyomkumbuka Samsoni alipoliita jina lake. Ya kwamba Bwana atatusamehe dhambi zetu tunapoenda kumuita, na ya kwamba tutamtumikia katika kutii. Bwana asifiwe. Nitamkaribisha mchungaji akaweze kutuongoza katika ombi hilo la toba, na Mungu akazidi kutubariki.